In DR Congo, and tomorrow you're facing the reigning champions from Egypt. What is going through your mind ahead of this game as the technical bench?
Naweza kusema sio mechi rahisi, ni mechi ngumu ukichukulia kwamba tulipata matokeo kama ulivyosema katika mechi iliyopita, lakini sio mechi rahisi, ni mechi ngumu. Na ukiangalia ligi hii ni ligi ya mabingwa, ndio maana imeitwa Club Champion, kwamba ni ligi ya mabingwa, hakuna mtu mrahisi yani. Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini tumejipanga pamoja kwamba tunakutana na timu ambayo ni nzuri na iko bora zaidi, lakini tuhakikishe lazima tunapata matokeo katika mchezo wetu wa nyumbani hapo kesho.
John Raphael Bocco, very experienced, though not has been in action for some time because of injury. How is the mood in the team ahead of the big game tomorrow?
Upande wetu wachezaji tumejipanga
English too. Swahili and English.
vizuri, tunaamini tutaenda kucheza mchezo wetu wa kesho tukiwepo katika morali nzuri na nia nzuri ya kuweza kushinda mchezo. Tunaenda kumalizia mazoezi yetu ya mwisho leo na walimu wetu. Tunaamini watatugea mbinu nzuri kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tunaheshimu wapinzani, ni timu kubwa. Kwanza ni timu yenye uzoefu mkubwa katika mashindano, pia ni timu kubwa kwa Afrika. Tunaheshimu kwa hilo, lakini tunaamini kwa mbinu tutazoingia nazo kesho kutoka kwa walimu wetu tutaenda kufanikiwa kuweza kushinda mchezo wa kesho. Kikubwa tunaomba mashabiki wetu kujitokeza kwa wingi hapo kesho kuweza kuisupport timu yetu, kuja kwa kuweza kujiamini kuwa wachezaji tunaenda kuwakilisha, kwa tutaweza kuiwakilisha timu yetu vema na kuweza kupata kile tunachokipanga tuweze kukipata katika mchezo huu.
Any question for the coach?
Labda coach, kuelekea mchezo huu wa kesho, Watanzania wengi wamezoea Simba inapocheza Dar es Salaam ni tofauti na inapokuwa nje ya nchi, lakini kwa kipindi hichi kidogo, mechi ya kwanza imeshinda, mechi ya pili na kampeni tayari ipo mikononi mwake. Labda kipi ambacho sasa unawaambia wana Simba ambao mpaka hivi sasa labda pengine wana wasiwasi na mchezo huu, hawajakata tiketi?
Cha kwanza kabisa mimi nataka niwaambie wana Simba, cha msingi kwamba kwanza wanatakiwa kate tiketi waje kwa wingi, kwa sababu ukiangalia ni moja ya kiwanja ambacho kinapewa nafasi kubwa kuweza kuingiza mashabiki, na siku zote tunaambiwa shabiki ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo mimi naambia kwamba wakate tiketi waje kwa wingi. Sio mechi rahisi, kwa sababu kama ilivyotoka kuongea awali ni ligi ya mabingwa, kwa sababu mtu yote bingwa ndio anacheza mashindano haya. Lakini naweza kusema kwamba waje kwa wingi mashabiki, watupe support. Sisi tunawaambia kwamba sisi hatutawaangusha, tutahakikisha tufanye kile kitu kila mwana Simba anahitaji Simba ifanye katika uwanja wa nyumbani.
Labda ungetujalia labda kwenye kikosi mpaka hivi sasa kama kuna wachezaji majeruhi au kama kuna mchezaji ambaye atakosekana katika mchezo wa kesho.
Kitu cha msingi na kitu kikubwa tunamshukuru Mungu kwamba wachezaji wote waliosajiliwa na Simba katika mashindano haya ya klabu bingwa wote wako kambini. Kitu ambacho kinatupa nguvu sisi kama benchi la ufundi, linatupa wigo mpana kuweza kuchagua ni nani aanze kutokana na jinsi timu ilivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri wote wako vizuri, hatuna majeruhi hata mmoja. Tunafikiri tusubiri kesho kutu, tutajua ni nani wa kuanza, nani ambaye anatakiwa katika game hii kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo watoto wako vizuri na wako kambini na wako tayari kwa ajili ya mechi ya kesho.
Labda Captain Bocco, tumeona mchezaji akitoa ahadi ya pesa nyingi sana kwenu wachezaji. Labda kauli yako ya mwisho kwa Watanzania ambao wanakutazama sasa hizi moja kwa moja, unawaambia nini ahadi yenu nyinyi kama wachezaji kuelekea mchezo huu ambao ni mgumu kwa kuonekana, lakini matokeo ya kwanza kidogo yanatupa ahueni?
Kwanza nimshukuru mwenyekiti wetu kuweza kutoa sapoti kwa kipindi chote katika timu yetu. Pia kwa hatuangalii nini kilichowekwa na mwenyekiti au na klabu, sisi tunachoangalia ni nini kazi yetu kwa ajili ya klabu yetu, nini tunatakiwa tufanye kwa ajili ya klabu yetu ili tuweze kupata mafanikio. Kikubwa tuna wachezaji ambao experience, wachezaji wazuri ambao wachezaji wanaelewa nini wanachotaka, nini wanachotakiwa kukifanya, nini malengo ya klabu. Kwa hiyo kikubwa tunachokiangalia sisi ni malengo ya klabu tuliojiwekea toka msimu huu kuanza, ndio tunachoenda kupambania. Kwa hiyo tunaamini hiyo ni moja ya chachu kuelekea mchezo wa kesho.
Tulipanga tuweze kukutana na mechi kama aina mechi kama hizi na aina hatua kama hii katika mashindano. Kwa hiyo kikubwa naamini kimorali tunakupo vizuri zaidi. Isitoshe tunacheza nyumbani, naamini Mungu atatusaidia, tutaenda kupambana, tutaweza kupata matokeo yaliokuwa mazuri kwa kesho.
Mechi ni saa 10. Tumezoea Dar es Salaam kunakuwa kuna joto sana, na mara nyingi mnapokuwa Dar es Salaam mnacheza kuanzia saa 11 au saa 1 usiku. Kipi ambacho kinatupa imani kwamba mtafanya vizuri ukizingatia muda wenyewe?
Kama nilivyosema, tupo nyumbani, tunaamini sana katika maandalizi yetu. Tunaamini tumepata maandalizi mazuri kutoka kwa walimu wetu na tunaenda kumaliza mazoezi yetu ya mwisho. Tunaamini atakuwepo mazoezi mazuri pia na tutakuwepo vizuri kisaikolojia kuweza kupambana katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo kikubwa naamini katika maandalizi yetu, naamini kwa sisi wachezaji kwa tutaenda kupambana na Mungu atatusaidia kesho tutaweza kupata matokeo yaliokuwa mazuri.